Tuangazie katika afya ambapo tunaelezwa ugonjwa wa kimeta umesababisha vifo vya watu wanne nchini pamoja na ng'ombe 16 kufa, wakati jumla ya watu 81 wakiugua ugonjwa huo mkoani Songwe tangu kutokea kwa ugonjwa huo kuanzia mwishoni mwa mwaka 2018 hadi hii leo. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii zaidi.
Takwimu hizo zimetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Heri Kange kwenye mahojiano na EATV saa 1 na kusema kati ya sampuli 4 za ugonjwa huo zilizochukuliwa kwa ajili ya vipimo ni sampuli 2 zilionyesha uwepo wa maambukizi ya ugonjwa wa kimeta kwa binadamu, hali iliyowalazimu kuchukua hatua za haraka kwa kutoa chanjo kwa binadamu na ng'ombe ili kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo, kwa kuwa ugonjwa huo una mahusiano ya karibu baina ya binadamu na wanyama.
Takriban ng'ombe 16 wameripotiwa kufa. Hii ni takwimu ambayo inapatikana kwa afisa wa mifugo wa wilaya ile ya Momba. Baada ya hapo kaanza kutokea visa vya binadamu kuugua na jumla ya watu 81 wameugua na watu 4 wamefariki kwa kile kinachohisiwa kuwa ni ugonjwa huu.
EATV saa 1 ilitembelea baadhi ya mabucha ya nyama katika jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na wauza nyama na wanunuzi, ambapo wamekiri kutokuwa na elimu ya ugonjwa wa kimeta na kuomba serikali itoe elimu juu ya tahadhari ya ugonjwa huo ili usiendelee kusambaa katika mikoa mingine nchini.
Sijapata hii taarifa kama kuna kimeta, lakini kama kuna kimeta huwa kuna chanjo.
Naomba serikali kupitia wizara husika ifanye namna ya kutoa kufahamu ugonjwa huu ni ugonjwa namna gani, dalili zake na pia changamoto zao ni zipi.
Tahadhari kabla ya hatari.